Yes, bana ni 12 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2019. Asante sana kwa wewe ambao umeamua kuichagua chaneli hii wa miongoni kati ya chaneli ambayo inakuwa nakupa habari tofauti tofauti ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Vile vile ni ruksa za kushare kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao na wish na wao pia wawe ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti punde tu pale ambapo sisi tunaziweka ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Pointi ya msingi na kitu cha kuambia, waambia bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then inatokea alama ya kengele nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa turn notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania inakuwa inawafikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wapo duniani. One more time, ilikuwa ni 12 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2019. Mezani kwangu leo nimesogezwa story ambayo inamuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Alikiba, yani Ali Saleh Kiba ambaye pia tunafahamu kwa jina la Alikiba almaarufu kwa jina hilo. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kibongobongo na nje mipaka ya Tanzania, japokuwa yeye ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na slogan zao za kuachia nyimbo kwa muda. Anaweza kaachia nyimbo moja alafu akakaa mwaka mzima bila kuachia hit song yoyote. Anapokuja kuachia ngoma inakuwa ni hit song, najua zile. Yes, namzungumzia Ali K Farel, Alikiba all the way kutokea nchini Tanzania, japokuwa right now amekuwa kimya sana tokea ameachia ngoma yake ya Kadogo. Najua zile. Yes, ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri mpaka leo hii. Ndio ukizungumzia ngoma ya Kadogo ya Alikiba ni ngoma ambayo inafanya poa sana kibongobongo na nje mipaka ya Tanzania. Yes, by the way, wiki kadhaa ambazo zimepita mdogo wake na Alikiba, namzungumzia Abdu Kiba ambaye pia aliachia kibao chake ambacho kilikwenda kwa jina la Mubashara, ambacho alikiachia video pamoja na audio ambazo zinafanya vizuri kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kwa nafasi ambayo yupo msanii huyo. Unajua zile sasa, kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii bwana, tunamfahamu Alikiba na slogan yake ya kuachia nyimbo. Anaweza kuachia nyimbo moja then akakaa hata miezi 6 au mwaka mzima kabisa, then akaja akaachia nyimbo, na akiachia nyimbo inakuwa ni hit na sio boko. Unajua zile, Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao anacheza vizuri kabisa na mashabiki zake, yani akikaa kimya akija kuachia kitu anaachia kitu kizuri. Sasa kitu ambacho kinazungumzwa kwa nao kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na zile picha ambazo ameziposti Alikiba. Ikumbuke kwamba Alikiba tokea ameachia ngoma yake ya Kadogo hajaachia ngoma nyingine tena ya kwake. Unajua zile, sasa zile picha zimeleta kama maswali mengi na komenti nyingi za waja za hapa na pale. Ameposti picha tatu, picha tatu zilikuwa ni location, yani ni moja location moja, lakini kitu ambacho kikubwa ambacho watu kimewaacha midomo wazi na komenti nyingi ni ile location, and then pale chini inavyoonekana yale matairi ya gari. Unajua zile, watu wakaanza kuimagine kitu gani ambacho kinatokea kwa Alikiba. Je, ni hii song nyingine ama ni video ambayo anaiandaa yuko location, kwa sababu yale mazingira na zile picha ambazo amezipiga Alikiba, kavaa pensi fulani vinyeupe, kiatu cheupe, shati fulani vinyeupe, unajua zile, alafu ile location sasa, alafu imagine yale matairi ya gari sehemu kama ya ufuko kama ule, unajua zile. So huenda kuna kitu kipi ambacho Alikiba anakiachia muda so mrefu, unajua zile, kwa sababu Alikiba amekuwa kimya sana tokea ameachia ngoma yake ya Kadogo, lakini pia alishawahi kufanyia interview na kusema kwamba sasa hivi hatakuwa anakaa muda mrefu sana kama awali, the way ambavyo alikuwa anafanya, kwa sababu awali alikuwa anafanya akiachia ngoma moja anakaa mwaka mzima and then anakuja anaachia ngoma nyingine. Lakini kuna moja kati ya interview ambayo alifanyiwa na kusema kwamba wanao amebadilika na anataka kuanza kufanya hit song baada ya hit song, yani back to back, unajua zile. So of course huenda kwa Alikiba ikawa ni kichupa kipya kabisa cha Alikiba ambacho alikuwa anakiandaa mazingira yale. Lakini pia zile picha alipokuwa anaziposti alikuwa haoneshi kiashiria chochote cha kusema kwamba huenda ikawa ni nyimbo yake mpya ama ni video yake mpya. Amekuwa akisupport tu kinywaji chake akiposti picha hiyo. So wadau mbalimbali na watu wenye kuona mbali wameona kwamba huenda ikawa ni kitu kipya kabisa cha Alikiba ambacho muda sio mrefu atakiachia. Kikubwa sasa ni kuendelea kwa karibu kabisa na chaneli yako hii pendwa. Sisi tutaendelea kukifuatilia hiki kitu ambacho kimeanza kwa nao kwenye mitandao ya kijamii kwa upande wa Alikiba kupitia page yake ya Instagram. Na kama ngoma mpya basi utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuipata kupitia chaneli yako hii pendwa kabisa. Yes, kikubwa endelea kuwa karibu kabisa na hii channel, na kama pia utakuwa bado hujiungana na sisi kwa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, muda ndio hapa, fanya kulibonyeza na kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea. Fanya hivyo.
Sasa turn notification kwa kila update ambayo itakuwa inatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania itakuwa inakufikia kwa muda muafaka kabisa. Kitu kipya kutoka kwa Alikiba the King Falwell anakiachia muda so mrefu. Pointi ya msingi ni kuendelea kuwa karibu na chaneli yako hii pendwa. When let me sign out next time. Bye bye.